Msanii wa kwanza kusainiwa katika lebo ya Next Level ambayo inamilikiwa na mtu mzima Rayvanny Vanny Boy, namzungumzia Mac Voice. Siku ya leo bwana ameweza kuwaacha watu na maswali mengi. Hii ni baada ya kuweza kuposti posti moja ambayo imeandikwa Sara na imesindikizwa na emoji fulani za makopakopa. By the way, katika upande wa section comment watu wameweza kumiminika na comment mbalimbali by the way. So wengine wakisema kuwa Sara huyu ni Sara yule wa Harmonize, na tukumbuke kuwa Sara alishawahi kudate na mwanamke ambaye anaitwa Sara ambaye alikuwa ni mzungu na aliweza kufanikiwa kabisa kufunga ndoa naye. Na this time around tumeweza kuona kuwa Mac Voice na ameweza kutumia jina lile au ameweza kuandika jina lile la Sara na kusindikiza na makopa kopa. Haikuishia hapo, watu wengi wakasema kimeumana na vitu vingine kama hivyo. So comment ni nyingi sana ambazo zimeweza washabiki wameweza kuzitoa katika upande wa section comment. Kwa hiyo habari ambayo ipo inaonekana kuwa Mac Voice anaingilia mchezo au anaingilia mchezo huu wa mabosi wawili, nazungumzia Rayvanny Vanny Boy pamoja na Harmonize. Na tukumbuke kipindi wanaachana Harmonize pamoja na Kajala, furaha kubwa ilikuwa upande wa Rayvanny by the way, baada ya kuweza kuwa na mtoto wa Kajala, namzungumzia Paula Kajala by the way, nakumbuka. Na this time around wameweza kuachana, lakini kwa sasa hivi namzungumzia Harmonize anapambana kuweza kumrudisha Kajala katika himaya yake. Kwa sasa hivi Harmonize anapambana kumrudisha Kajala katika himaya yake, na tukumbuke kipindi wanaachana hawa watu wawili hawa, upande wa pili ilikuwa ni furaha sana, nazungumzia upande wa Rayvanny pamoja na Paula, na tuliweza kuona penzi lao liliweza kutaradadi. Watu wengi kwa wakasema kuwa hawa watu hawatoachana kabisa, na waliweza kudumu kwa muda mrefu kidogo. By the way, mwisho wa siku tumeweza kuona kuwa wameweza kutengana tena. Sasa kwa sasa hivi tunaweza kuona mtu mzima Harmonize anapambana kuweza kurudisha penzi lake pamoja na Kajala. Sasa kwa hapa tunaweza kusema kuwa sasa hivi mambo yamezidi kuwa ya moto, na tukumbuke kipindi wanaachana hawa watu, namzungumzia Kajala pamoja na Harmonize. Tuliweza kuona kuna diss nyingi pale zilizokutokezea, track diss zilizokutokezea nyingi sana. Tuliweza kuona track ambayo ugomvi aliweza kununua, namzungumzia Ibra wa Konde Gang aliweza kununua na kuweza kutoa nyimbo ambayo ilikuwa inamponda Rayvanny. Sasa system around tunaweza kuona kuwa Mac Voice na yeye basi anataka kununua huu mchezo kutoka kwa bosi wake Rayvanny na kuweza kurudisha kisasi kwa upande wa pili. Na tukumbuke kipindi hicho bwana alikuwa Rayvanny kama Rayvanny. This time around tumeweza kuona amekuwa na msanii mwingine ambaye anaitwa Mac Voice. Sasa naona Mac Voice bwana anataka kununua mchezo huu hapa na anataka kurudisha mapigo ambayo aliweza kuyarusha. Tunamzungumzia Ibra wa Konde Gang. By the way, tunakumbuka kuwa Ibra wa Konde Gang bwana anaweza kumtupia vijembe vingi sana Rayvanny. Na tukumbuke katika wimbo wa Dole Mina Go ambayo ilikuwa ni design ya singeli ile pale, kuna kipande kimoja anasema kuwa yule dadavani mweka kucha bandia, kama unakipata hicho kipande na vipande vingine ambavyo vinapatikana katika nyimbo tofauti tofauti, aliweza kumshambulia kweli kweli Rayvanny Vanny Boy. This time around tunamwona Mac Voice yupo tayari kuingia vitani kuweza kurusha madongo kwa mtu mzima Harmonize. Bwana aliweza kuposti picha, aliweza kuposti posti ya pili ambayo iliambatana na picha ambayo inamuonyesha kuwa kuna mdada fulani mzungu. Basi kama bila shaka basi tunajua huyu ni Sara yule wa Harmonize, lakini hakumposti picha, aliweza kuposti kwa nyuma, yani tunazungumzia upande wa nyuma, sio mbele, upande wa nyuma wa mwili wa huyu mdada ndio aliweza kuposti na kuambatanisha na caption ambayo inaonekana basi ni mashairi ya nyimbo mpya ambayo inayokuja, lakini ikionekana ni kama ni diss fulani hivi. Maana ameandika hivi: kwao kuna korosho ila mapenzi yake yalikuwa michosho, alikupendea posho ila mimi nitakupa moyo hadi kongosho. By the way, ni mambo ambayo ameweza, ni mambo au ni caption ambayo ameweza kuiandika msanii kutokea Next Level, msanii wa Rayvanny Vanny Boy, namzungumzia hapa Mac Voice ameweza kutupa kijembe kwa upande wa pili, ametupa kijembe kwa Harmonize hadharani kabisa. Tunaweza kusema kuwa maana ameweza kusema kwao kuna korosho, na tukumbuke kuwa Harmonize anatokea Mtwara by the way, so wanalima zao la korosho, na tukumbuke hapa ameweza kuandika alikupendea posho. By the way, anamaanisha kuwa Harmonize kipindi anadate na Sara, alipenda pesa za Sara, ndo anamaanisha hivyo. Na wengi walikuwa wanasema walikuwa wanazungumzia vitu kama hivi hapa ambavyo wameweza kupita navyo katika hizi mistari ambazo wameweza kuziandika katika hii post by the way. So hakikisha bwana una subscribe na turn on notification, lakini nakukumbusha bwana, hebu drop comment yako katika section comment hapo chini kuhusu suala hili la msanii kutokea Next Level, namzungumza Mac Voice kuweza kuvamia au kuingilia kati ugomvi wa hawa mabosi wawili. By the way, tunajua kuwa Ibra aliweza kuingilia kati kipindi wanaachana, Harmonize anaachana na Kajala, aliweza kutoa ngoma ambayo ilikuwa ni track diss ambayo ilikuwa inamlenga Rayvanny Vanny Boy. This time around tunaweza kuona kuwa Mac Voice na yeye kaweza kuingilia kati ugomvi wa bosi wake na kuweza kurudisha mapigo, kuweza kumchana mtu mzima Harmonize Konde Boy. Hebu drop comment yako katika section comment kuhusu swala hili la Mac Voice kuweza kuingilia ugomvi wa bosi wake na vitu vingine kama hivyo.